Ama kwa jina langu mimi naitwa Ukhti Ummu Kulthum, mwenyekiti wa kata ya Mburahati. Bismillahirrahmanirrahim. Kwa hiyo tumekuja kuungana na taasisi yetu ya JAI kuwasaidia wagonjwa, kama kuwasaidia kama sukari nini, umeona eh? Kuwasaidia mahitaji yao nahitaji, alhamdulillah. Kwa hiyo tumekuja kuwatembelea wagonjwa, waangalia wagonjwa hali zao ni kama hivyo, mahitaji yao wanataka damu nini, alhamdulillah. Kwa hiyo wako vizuri na JAI, inshallah Mwenyezi Mungu awazidishie kheri na imani zizidi. Kwa hiyo nawasihi sana ndugu zangu, viongozi wangu, tuangalie hili jambo ni la muhimu sana la kuwasaidia hawa JAI kama walivyojitolea wao kwa ajili ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kwa hiyo na pia ni changamoto nyingi zipo katika mahospitali. Kwa hiyo na wenzangu, viongozi wenzangu tuliokuwepo hapo, tuliokuwepo katika uongozi, basi tuwafikirie na wenzetu kama walivyoongea, mengi wameyazungumza. Kwa hiyo haya tunamalizia malizia, inshallah Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi, na nyinyi pia tujiunge pamoja tu kusukuma juu, kusukuma jahazi ili.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Jamila Kiluwasha, ndiye katibu wa JUAKITA wilaya ya Ubungo. JUAKITA ni jumuiya ya kina mama wa Kiislamu Tanzania. Mimi nimeguswa sana na JAI Sinza. JAI wanahudumia wagonjwa Sinza, na sisi tumehamasika kuja kuwaona wagonjwa. Ni kitu ambacho mwenyekiti wangu wa mkoa wa Dar es Salaam Mariam Mtambo ametusisitiza sana, yani tuwe karibu na jamii. Jamii yenyewe ndio hii. Tunashukuru sana kwa nyie Mahasin kuja kutujua, kujua changamoto zetu na kujua changamoto za wenzetu wa wanajai. Wanajai kwa kweli, hii taasisi hapa japokuwa imeanza muda mrefu, lakini bado ina mahitaji makubwa. Mahitaji hayo ni kama alivyoainisha mwenyekiti wao. Tunahitaji msaada mingi tu kutoka sehemu mbalimbali. Mtuone kama JAI kazi yao wanayofanya sio ndogo, kuhudumia jamii sio kazi ndogo. Tunaomba misaada sehemu mbalimbali, ataiguswa atoe, iwe chakula, iwe ni mavazi, iwe ni chochote kile wanapokea kwa ajili ya kutoa misaada. Tumekuja kuwaona wagonjwa, tumejua hali zao, tunaomba ushirikiano, atakayeguswa ashiriki.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Mwalimu Mshanga almaarufu Ticha. Hapa ni kituo cha JAI Sinza, wilaya ya Ubungo, almaarufu hospitali ya Palestina. Sisi leo tumefurahi kupata wageni wa JUAKITA kutoka wilaya na kata ya Mburahati. Ya kutembelea hapa, tumeshikiana nao katika kufanya kazi, tumeona wagonjwa, tumewahudumia, tumewapa uji, tumewapa dua na pia tumepata mawaidha mazuri kutoka kwa viongozi mbalimbali. Kwa hiyo kwa hili tunashukuru sana na naomba ushirikiano huu uendelee kwa ajili ya maendeleo ya kituo chetu, lakini pia kwa ajili ya jamii nzima, sababu jamii sasa hivi uhitaji mambo ya tiba yamekuwa ni changamoto. Tiba zimekuwa ghali sana na uwezo wa watu umekuwa mdogo. Kwa hiyo tukishikamana wote tutakwenda vizuri na jamii itaepukana na maradhi. Kwa hiyo tuombeni sana kwamba mtushike mkono, hasa nyinyi viongozi wa ngazi ya juu, na sio viongozi tu, hata wale wenye wasa. Una pesa huwezi kufika hapa, basi tumia pesa yako kununua pepo. Wale wafadhili, tusifadhili tu mipira, tufadhili pia na jambo la Mungu. Hili jambo ni kubwa, jambo zuri, kwa sababu unamhudumia mgonjwa ambaye humfahamu, humjui, na yeye hakujui, na hana haja ya kukujua, wala wewe huna haja ya kumjua. Kwa hiyo ni jambo ambalo linafaa sana, jambo zuri na halina ria, sababu ibada ambayo ni mbovu ni ile ibada yenye ria. Kwa hili limekaa vizuri. Kwa hiyo tunakuombeni sana ndugu zetu wenye wasa, wenye mali, wenye uwezo, wafadhili, njooni mtuunge mkono.
Kama nilivyosema awali kwamba leo tumepata wageni kutoka JUAKITA kata ya Mburahati na wilaya ya Ubungo. Wametuhamasisha sana, tumefurahi sana na tunawashukuru sana sana sana. Lakini pia kuna zoezi la kuchangia damu. Damu ni muhimu sana sana kwa magonjwa hapa. Sisi kauli yetu tunasema hivi, sisi wote ni wagonjwa watarajiwa. Pia sisi ni maiti watarajiwa. Muda wote unaweza ukaaga dunia, muda wote unaweza ukaugua kwa namna yoyote ile. Lakini damu ndio hitajio kubwa sana la wagonjwa walio wengi. Vijana wadogo wana anemic, watu wa bodaboda ajali imekuwa nyingi, na watu wa operation nao pia wanataka damu, na kina mama wajawazito pale wanajifungua wanapoteza damu nyingi sana. Kwa hiyo tukuombeni sana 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 kwamba mje mtoe damu, kwa sababu damu haipatikani popote pale, sio supermarket wala sio petrol station wala wapi, ni kwenye mwili wa mtu tu. Kwa hiyo kwa hilo tunasema shime alaikum, jitolee na jamii nzima ishiriki kwenye jambo hili muhimu sana sana sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Abdullahi Omar Malange, ni makamu mwenyekiti wa hii taasisi ya The Muslim Community of Sinza ambayo inamiliki msikiti, shule kuanzia primary na sekondari. Leo hii tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumetembelewa na makamu mwenyekiti wa JUAKITA kata ya Mburahati kama sikosei. Ametutembelea, lakini lengo ni kwamba kujaribu kuangalia harakati za hii taasisi ambayo inashughulika na huduma mbalimbali kwa wagonjwa hospitalini JAI. Alhamdulillah, sisi msikiti wetu pia una support JAI kwa sababu kwanza kabisa umetenga siku maalum kwa ajili ya kukusanya sadaka ili kusaidia pale hospitali JAI, ndugu zetu hawa JAI. Lakini pia una support vitu vingi tu, sadaka za kuwasaidia walemavu wa macho na kadhalika, sadaka za kuwasaidia mayatima na hata wajane. Taasisi hii au msikiti huu kadhalika una huduma mbalimbali za kijamii kama nilivyozungumza. Tuna huduma pia ya kuoshea, sehemu ya kuoshea maiti, lakini pia ni ndogo sana hiyo huduma yenyewe, hiyo sehemu yenyewe. Lakini pia sehemu ya kuoshea maiti ni vyema ikawa na sehemu ya kuhifadhia. Pia tuna uhaba, ina maana kwamba hatuna sehemu ya kuhifadhia maiti. Na uzuri wa bahati kwamba msikiti wetu umezungukwa na hospitali mbili. Tuna hospitali ya serikali ambayo ni hii hospitali ya Palestina, lakini pia tuna hospitali ya Miko, na changamoto za kufariki wagonjwa huwa zinajitokeza. Kwa hivyo mara nyingi wanakuja kuhifadhiwa hapa kwa ajili ya kuoshwa, lakini inakuwa changamoto ngumu sana endapo amefariki mtu jioni au usiku, namna gani kumuhifadhi wakati watu wanajiandaa kwa ajili ya maziko. Kwa hivyo tuna hiyo changamoto. Mwisho nimalizie mazungumzo yangu ni kwamba ndugu zetu wa JAI wanajitahidi sana katika kusapoti au kuhudumia huduma mbalimbali za wagonjwa ambao wanaojitokeza hususan kwenye hospitali yetu ya serikali hii ya Palestina. Lakini hata hivyo msikiti wetu pia uko bega kwa bega na wao kwa ajili ya kuwasapoti, ikiwa umetoa baadhi ya masiku kwa ajili ya kuhamasisha waumini ili kutoa sadaka zao kwa ajili ya kuendeleza nini au kuwasaidia wagonjwa ambao wanakuwa na matatizo au wanashindwa kupata huduma mbalimbali hapa Palestina. Kwa haya machache, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.